Tunaomba hujaingia uwanjani, hujaingia kwenye ukumbi.
Hivi kweli mtu na akili timamu kama mimi niende nikabishane na Hashimu Ibwe?
Ulishia nje.
Kweli jamani, mtu kama mimi na akili zangu timamu
Haiwezekani.
Nasema uliishia nje.
nibishane ambaye mtu tukisimama hivi tupige picha za passport size yeye aonekane. Sasa nibishane naye Hashimu, tusimame hivi afu ipigwe picha ya passport size anaonekana?
Kwani wewe na yeye mrefu wewe?
Hata nywele haitaonekana. Sasa nibishane naye?
Acha basi.
Hapana, mwacheni.
Unataka nje tu.
Kiwango cha kimo chake ndio kiwango cha maarifa yake. Kwa hiyo tumsamehe tu.
Experience ilikuwaje kule Morocco? Tupe alikamweka tukio kubwa sana.
Sasa sio leo, ina siku yake maalum, nitawaita niwaelezee, kwa sababu inaanzia experience kwanza ya ndege, kukaa business class. Hamjai kukaa, usishangae, business class sio mchezo.
Semaji business class kawaida.
Wewe ushakaa business class?
Nishakaa sana.
Haya, juisi wanagawa kwenye kikombe gani? Cha plastiki, cha udongo?
Mengi lazima tuambie na itoka
Ndo nitawaita, nitawaelezea kila kitu, msio na wasiwasi. Naandaa siku maalum ya kuwaita kuja kuwaelezea hili jambo la Morocco.
Ofisi zile pia za president.
Nimefanya mawasiliano na kituo kimoja cha habari, nafikiri kimekubali, na hiyo umoja wa online. Tafuteni wachambuzi ambao wanabishabisha hili jambo, niiteni kwenye huo mdahalo. Yaani mtu yote ambaye anaandika andika muiteni. Mwambie sisi kama umoja wa online media tunataka tufanye mdahalo na msemaji wa Yanga. Uko tayari? Kama yuko tayari mleteni mbele.
Na Hashimu
Waache kujifanya Hashimu hajui kitu. Mbona hata jambo Hashimu Ibwe?
sisi tutaorganize
Wewe organize mchambuzi yoyote ambaye ana wasiwasi na maoni yake waeke mbele, mimi nitakuja kuzungumza nao.
yote nawafahamu.
Wasichambue kujificha ficha pembeni wakati mimi nipo na mimi nimeenda na mimi nimeona.
fanye mdahalo live.
Sasa usifanye kama unachambua pepo na moto kwamba umesoma tu kwenye kitabu. Nachambua Morocco ACA, mimi nimefika nimeona. Kwa hiyo mimi nitawaelezea ambacho nimeyaona.
Pale live smash.
Na pia una kipi cha kuambia mashabiki kutokana na ushindi wa leo?
Mashabiki wa Yanga wote waliokuja hapa, wote hawa, malengo yao ni kuiona Young Africans inachukua ubingwa wa ligi. Na ndio tunachokitafuta hicho. Kwa hiyo kutoka sasa hivi mechi zinazofuatia mbele, mechi ni back to back, tunakwenda kupambana kuhakikisha tunashinda hizo mechi, tukae kwenye mazingira mazuri ya kuchukua ubingwa. Hakuna story nyingine kwa sasa hivi. Sasa hivi ni ubingwa tu sha.
Mnaongoza mpaka sasa, mnaongoza ligi. Ndio, na pia wapinzani wenu pia watacheza.
Yanga haina mpinzani. Yanga haina mpinzani kwenye ligi hii. Yanga inashindana na rekodi zake, Yanga inashindana na takwimu zake. Sisi mabingwa watetezi tunashindana kutetea ubingwa wetu. Hatuna mpinzani mwingine wa kusumbua kichwa.
Basi maji ulisema jana baada ya birthday ya Max, leo zawadi yake ataipata hapa.
Kapata tuzo hiyo. NBC nafikiri walinisikia.
Ameipata man of the match, lakini pia amesababisha penalty mara baada ya kwenye majeraha.
Na ka-assist pia goli la Musonda. Kwa hiyo kapata tuzo yake ya man of the match. Unajua unapoelekea Machi 8, alafu Max anazidi kuchanganya.
Una maono
Hebu niacheni tu.
Kumbuka kuna machinane mnaiwaza.
Israel Mwenda anaimudu vipi nafasi yake mpya siku hizi?
Nafasi ipi mpya ya Mwenda?
Anacheza pamoja na Kibwana Shomari, wanaanza wote.
Amna, ni mipango tu ya mechi, sio kwamba ni nafasi yake, ni plani ya mechi. Mwalimu alihitaji ile waanze Israel, Pacome kidogo apumzike, amepumzika na Israel amekuwa na mchango wake, Pacome kaja baadaye kawa na mchango wake. Nilimuona yule goalkeeper anaitwa nani yule Chalamanda.
Chalamanda.
Eti Pacome kashika penalty ameenda kumtisha eti. Eti Pacome wewe. Jamani. Yaani yule Chalamanda Pacome kama anakubali Chalamanda. Safari Kagera nafikiri wataondoka kesho asubuhi. Kama atakubali kesho asubuhi tuje KMC hapa.
Apige tena.
Mipira 50 ya Pacome akidaka hata mmoja nampa milioni 2.
Semaji.
Mwambieni Chalamanda safari yao itakuwa alfajiri sana.
Wewe wawili na Azizi
Pacome nasema.
Pacome.
Yaani Chalamanda kama ana wasiwasi Pacome kabahatisha. Kesho asubuhi tudamke naye hapa. Mipira 50 akidaka hata mmoja wa Pacome nampa milioni 2 mimi.
Anapewa hela na msemaji.
Mwambieni Chalamanda akikubali aje.
Kasema msemaji.
Hili limefika.
Muaini kamwambieni.
Sawa,
Yeye
tamsimamia.
tutamwahi.
anamtishia Pacome. Yaani mtu ana bleach hapo.